Wakubwa, nimekuja na hii sadaka, naomba muipokee, japokuwa ni kidogo. Dhumuni langu ni lile lile la kumpata Bravoo, naombeni muipokee.
Queen, mbona kama umenikasirikia?
Mimi wala sijakasirikia, ni wewe tu ndo unajishtukia.
Queen, nakufahamu vizuri, haupo hivyo. Wewe wakunipita bila kunisalimia?
Niko busy tu na mambo yangu, mimi wala sina tatizo na wewe.
Mambo. Samahani. Hivi na wewe unaishi hapa? Tangu nifike hapa sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe.
Wewe si una mke? Na kila wakati unamwaza yeye pamoja na mamako. Naomba utupishe kidogo, tuna maongezi. Usichokijua huyu ni mdogo wangu, hivyo unapaswa umheshimu kama shemeji yako. Sawa?
Habari zenu? Habari zenu tena.
Salama.
Shoga yangu, na habari za ule mzee?
Sina habari gani tena shoga yangu?
Wewe naye mbona unakaa nyuma nyuma? Kijiji kizima chote kinajua kwamba ule mzee sijui mchawi, sijui mwanga, haeleweki. Shoga yangu, Bravoo alienda kufanya kazi kwake na hapo hapo akapotelea kwake mpaka leo hii haonekani. Sasa sijui kamtoa msukule, sijui kampeleka wapi mtoto wa watu shoga.
Makubwa shoga yangu, nizitolee wapi hizo habari?
Vipi? Umefikia wapi?
Bado naendelea kufanya mchakato, lakini mambo bado.
Sawa. Nilienda kuongea na wakubwa kuhusiana na hili swala, kuona kama wao pia wanaweza kunisaidia.
Sawa. Mimi nilikuwa naelekea nyumbani.
Habari yako?
Safi tu shemeji yangu.
Hakika leo ni siku njema kwangu.
Kwa nini?
Waungwana wanasema mguu wa kutoka umebarikiwa, na mimi nimetoka nimekutana na wewe shemeji yangu kipenzi. Hakika ni siku njema shemeji, asante. Nikupe sifa zako. Tangu nizaliwe sijawahi kula chakula kitamu kama ulichonipikia juzi. Ni chakula kitamu mujarabu kwa binadamu.
Usijali shemeji, kawaida tu. Wewe usiogope la nini.
Ongera shemeji. Ulikuwa unaelekea wapi shemeji yangu?
Mimi nimetoka hapo bondeni hapo kwa Mama Fahadi, hivyo naelekea nyumbani. Mama alinituma mara moja.
Sawa.
Baadaye. Vipi tena shemeji?
Vipi? Bado Queen anakusumbua kuhusiana na mambo yake?
Ndiyo, na mara ya mwisho nilipokutana naye aliniomba niweze kumuongezea nguvu ili tu aweze kuwa na Bravoo.
Ehe, ulimjibu vipi?
Sikuweza kumsaidia kwa chochote, japokuwa Queen hakuweza kufurahishwa na maamuzi yangu.
Wifi, changamka basi. Ah.
Nimekuita hapa, nataka nikueleze haya mambo yanatakiwa mmalize Kiswahili, sio kisheria kama nyinyi mnavyotaka, kwa sababu kama mkienda kisheria mtamweka mkwe wangu mara tano na mwanangu mtamweka kwenye matatizo. Na mimi nakueleza sitakubali kushuhudia hayo. Kwa hiyo kama mtaenda kisheria, msije mkanilaumu, mwambie na mwenzako.
Hili jambo mimi naona limefika pabaya. Licha ya kwamba nimepoteza mume, tunakuelekea nitapoteza hadi maisha yangu mwenyewe, kwa sababu yule bibi ana uwezo kufanya kitu chochote anachokitaka. Mimi nilikuwa naomba tu nirudi kwa wazazi wangu, kwa kuwa yule ni ndugu yako, unaweza kuendelea kumtafuta.
Unahisi hayo ni maamuzi sahihi kwako?
Ndiyo, hamna namna, inanibidi tu nifanye hivyo.
Mbona umesimama na hatujafika?
Mimi nishachoka mambo ya kupelekeshwa kila siku, mara hivi mara hivi. Mimi sitaki tena kwenda huko.
Kwa umeshakuwa mwenyeji sasa.
Utakavyoona wewe vyovyote sawa tu. Lakini mimi mambo ya kupelekeshana tena sitaki tena.
Hivi huyu mwanaume ana maana gani kuniuliza mambo ya Queen? Alafu ina maana Queen amenikasirikia kwa sababu sijaweza kumuongezea nguvu? Au kuna jambo lingine linaendelea mimi silijui?
Shemeji, mimi naomba niende, maana ni muda mrefu sana mama toka alivyoniagiza. Sasa atakuwa ananitafuta huko.
Sawa.
Basi haya, kwa heri.
Haya.